Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika Nukta. Watu wengi sahihi, hususan wazee, wanakumbwa na magonjwa tofauti tofauti kama ya kiakili, ya moyo, ya figo, ya maini na viungo tofauti tofauti katika mwili wa binadamu. Na magonjwa haya tukiangalia vizuri, ni magonjwa ambayo wangeweza kujikinga nayo tangu utotoni, lakini ndio hivyo limefanyika na kwa sasa hawajajikinga nalo. Mwenyezi Mungu alituumba kuanzia juu utosini hadi chini moyoni, viungo tofauti tofauti, na kila kiungo kikiwa na kazi yake mahususi. Na ni muhimu ya kwamba tuweze kutumia viungo hivi kama vile inavyopaswa kutumika. Ni muhimu ya kwamba tuvitunze viungo, kwa sababu kama itashindwa kufanya kazi iliyotengewa kufanya, je, kazi yake hicho kiungo katika mwili wako ni nini? Usipotunza viungo vyako, basi bila shaka utahatarisha maisha yako. Katika kiungo cha kwanza ambacho ndio cha muhimu sana, na kiungo cha kwanza ambacho kila mtu tangu utotoni wanakiangalia kwamba ndicho kinasaidia katika kusukuma maisha mbele, na ni kweli kinasaidia katika kusukuma maisha mbele, ni ubongo. Ubongo uliopo katika kichwa vizuri kastirika na kovu lako la akili na kovu lako la kichwa, ikastirika na kovu lako la kichwa. Ni muhimu ya kwamba tujue kwamba ubongo unaweza kuathirika na mambo mengi tofauti tofauti. Kile unachoangalia kinaathiri ubongo, kile unachosikiza kinaathiri ubongo, kile utakachokula kitaathiri ubongo, na pia vile vile utakachokunywa kitaathiri ubongo wako. Hisia zako na vile utakavyokuwa unazipeleka wewe. Sana sana watu hufikiria ya kwamba hisia hutengezwa kutokana na ubongo, lakini ni wewe hisia unavyotaka wewe ndio itaweza kuathiri ubongo wako. Ni mambo gani ambayo hasa yanaweza kuathiri na mpaka kuleta magonjwa baadaye tukiwa wazee ama pia kwa wengine bado wakiwa vijana? La kwanza ni mihadarati. Mihadarati ambayo kila mtu anaijua ya kwamba haifai. Hupaswi kutumia mihadarati kwa sababu inaweza kuathiri vile unavyofikiria. Wengi watataka wajisikie wako vizuri kweli, lakini zile athari zinazokuja na mihadarati ni nyingi na tunafaa tujikinge nazo. Achana na mihadarati kwa sababu haileti faida katika akili yako. Vile vile stress tunalichukulia ni kama jambo dogo. Stress, yani kuna mawazo yananizonga kweli, lakini zile stress zinaweza kuathiri, zinaweza kuongeza presha yako katika mwili, zinaongeza presha yako, inaongeza magonjwa kama vile stroke katika akili yako. Na kama mwili wako umepooza, kama akili yako imepooza, basi mwili wako wote utapooza. Tujue kwamba akili inaathiri kila kitu, yaani maisha yako ni ubongo wako. Macho, mdomo, mikono, miguu, masikio, tumbo, kila kitu ni akili yako. Na kama hutoutunza, basi ujue kwamba utakuwa hatarini. Kula vyakula vinavyorutubisha akili yako, kunywa maji ya kutosha, kaa mbali na vitu kama pombe, sigara, mihadarati, mafuta kwa wingi. Fanya mazoezi. Unapofanya mazoezi unazidi kuchangamsha akili, unapozidi kuchangamsha akili maisha yanasonga mbele vizuri. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tuangalie kama kiungo hiki cha akili na ubongo, hisia zetu, tunachokula, tunachokunywa, tunachovuta, na hupaswi kuvuta aslan, kwamba usipojichunga sahihi utakuja pata shida utapokuwa mzee. Shida zenyewe ni kama kukosa memory, dementia, Alzheimer, stroke ama kupooza kwa mwili. Inaweza kuathiri viungo tofauti tofauti za mwili wako. Ndio maana utaona kwamba ukiwa mzee unashindwa kuona vizuri, ukiwa mzee akili zinakuruka, ukiwa mzee unajiona kwamba unashindwa kutafuna vizuri kwa sababu ya nerve zako tofauti tofauti, unashindwa kutembea vizuri. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tutunze kiungo hiki cha ubongo. Na hii ni Nukta.